Mkuu Zanzibar.
Tena.
Naitwa Salim Bimani, ni kaimu naibu katibu mkuu Zanzibar wa chama cha ACT Wazalendo.
Na mheshimiwa amezungumza mengi sana, aliyekuwa mjumbe wa kamati ya kuchaguliwa Bwana Hamad Masoud, na kikubwa ameelezea swala zima la mchakato mzima wa uchaguzi kumtafuta mwenyekiti kichama. Anasema mchakato umekwenda katika hali ambayo haikumridhisha, ni kama vile mlimteua mtu zamani wa kuchukua ile nafasi na ile uchaguzi ilikuwa ni geresha bwege tu. Hili unalizungumziaje?
Kwa hakika ni naweza kuzungumza na kuweza kuambia Wazanzibari na Watanzania kwa jumla kama kitu anachokizungumza ndugu Hamad Masoud Hamad ambaye amejivua nafasi zake zote si kweli. Mchakato kwenye chama cha ACT ulitangazwa wazi hadharani na ratiba ikatoka ya uchukuaji wa fomu kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 17 kuchukua na kurejesha, na chama kikatoa fursa kwa kila anayetaka kugombea hizo nafasi aweze kugombea na aweze kuchukua fomu. Si hayo tu, hata wakati wa kuchukua fomu chama chetu, idara ya habari na uenezi ya chama chetu ndio iliyoandaa mkutano na waandishi wa habari ili mgombea yeyote aweze kueleza sera zake. Kwa hivyo utaona ni jinsi gani watu wamechukua fomu, waliochukua fomu, hakuchukua fomu peke yake, alichukua fomu hapa yeye ndugu Hamad Masoud Hamad amechukua fomu, ndugu Juma Duni Haji kwa nafasi ya mwenyekiti, na alichukua fomu kwa nafasi ya makamu mwenyekiti ndugu Juma Said Sanani, na alichukua fomu kwa nafasi hiyo tena ya makamu mwenyekiti ndugu Othman Masoud Othman. Na hawa wote chama kiliwaandalia mkutano na waandishi wa habari. Hii pekee kuonesha jinsi gani ya demokrasia. Na hawa wote kila mmoja alikuja na mbwembwe zake kuja kuchukua fomu. Kwa hivyo walipata fursa ya kujieleza, walipata fursa nyingine wakati wa kurejesha fomu kwa wale waliotaka kuzungumza na masuala haya. Kwa hivyo hata tunapoelekea katika uchaguzi chama kiliandaa mdahalo. Na katika huo mdahalo ndugu Hamad Masoud, huyu Hamad Masoud aliweza kuzungumza mambo ambayo yeye mwenyewe kama atakubali, naomba tumsikilize.
Uchaguzi huu mimi nauchukua very simple, ni jambo la kawaida la kidemokrasia. Kwa hivyo hivyo ndivyo. Sasa narudi kwenye my mother question. Kama kuna mtu ananifuata mimi, ananipenda mimi, ananichagua mimi, na haikutokea kwamba kura hazikutosha, sikuwa mwenyekiti, nitakuwa mtu wa kwanza, na naomba ni wa kwanza kumpa mkono na kumhagi atakayeshinda. Na nitaomba nitoe speech, nitaomba nitoe hotuba japo fupi, kuambia wote wale kwenye uchaguzi wote, makundi huwezi haiwezekani ikawa huna makundi. Kila mtu ana mtu anayemtaka kumchagua. Kwa hivyo tayari hapo ni ufu. Lakini slogan yetu, tunachagua mmoja, tunabaki. Hakuna kitakachonitoa katika ACT. Nitajitahidi kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na ufa, ufa unazibwa kiasi ambacho unakuwa stronger kuliko ulipokuwa iko solid wall.
Amejijibu mwenyewe.
Na pamoja na hayo ni kwamba amesema kwamba katika mchakato huo wa kugombania katika nafasi hiyo ni kana kwamba yeye ilikuwa hagombanii na Mheshimiwa Juma Duni, bali ilikuwa anagombania na viongozi walioko katika kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Hili unalizungumziaje?
Si kweli, alikuwa anagombania yeye na Juma Duni, na wote walikuwa na chama ACT, na wote ni ACT. Ni utaratibu tu wa kidemokrasia katika chama. Utaratibu katika demokrasia ya chama chetu, wagombea unaweza kuwa mmoja, wawili, hata watatu. Kuna vyama vingine mgombea anakuwa mmoja tu, na tumeona mgombea anakuwa mmoja tu, vyama vikubwa, lakini chama ni demokrasia. Kwa hivyo kwa nini kamati kuu iwabague, imbague mgombea huyu na mgombea huyu, na wote ni wanachama wa chama cha ACT? Walipata fursa sawa, na kama ulivyoshuhudia kuandaliwa na mdahalo, na wakaenda katika mdahalo na wakajieleza kabisa. Na uchaguzi ulipofika, kila chama kilikuwa kina mawakala wake, wana wakala wa kupigia kura na kuna wakala wa kuhesabu kura.
Kura ilipigwa wazi na vyombo vilikuwa vinarusha live kabisa mkutano ule. Kwa hivyo mawakala wake wa kupiga kura wakati wamemaliza kupiga kura, na wakala wa kusimamia kura kasimamia kura, na mwisho akasaini matokeo ya kuyakubali na kila kitu, na akamkumbatia mgombea na akapanda juu kutoa shukrani. Kura zake zilikuwa 125 sawa sawa na asilimia 26, na ndugu Juma Duni Haji alipata kura 339 sawa sawa na asilimia 73. Kwa hivyo kauli yote anayoyasema sasa ni mambo yake ya kubuni, ni mambo yake aliyoyapanga, ni dhamira yake ambayo alikuwa nayo inaonyesha kabla kufuja kwa uchaguzi huu. Ile kauli ya kuwa tunachagua mmoja tu bakiwa moja, katoa ulimi kautia katika pua.
Tulizungumzia suala la asilimia ama uwepo wa wanachama wa ACT Wazalendo. Amegusia hili kwamba wengi ni washabiki ama wananchi tu wanaoipenda ACT, lakini wengi wao hawana kadi na si wanachama wa ACT. Maanake amesema katika 100% ni 20% pekee ambazo hizi ndio wanachama wa ACT. Hili pia tunalitazamaje?
Si kweli, si kweli. Ye atajuaje shughuli hizo ziko katika mikoa na katika majimbo? Asilimia kubwa tunaweza kusema asilimia 80 ya watu ambao waliokuwa kwenye chama kile cha CUF wamepandisha tanga. Na hivi sasa ndio maana tunakwenda katika mfumo wa kisayansi wa ACT Kiganjani, kuhakikisha kila mmoja anakuwa na utaratibu na kadi ya kisasa yenye rekodi zake zote zenye utaratibu maalum wa kuweza kujulikana mwanachama, wa kuweza kulipia na kuweza. Na tayari vijana wako Pemba hivi sasa hivi. Watu wanajisajili kwa matawi, wanajisajili katika majimbo, wanajisajili mamia kwa mamia, na wakimaliza Pemba wanakuja za Unguja. Kwa hivyo suala nalolisema kama kuna watu ambao hawajapandisha tanga au ni asilimia 20, anajidanganya. Si kweli. Hilo moja. Pili, unapokwenda kwenye uchaguzi wa nchi, sio wanachama pekee wanaopiga kura. Chama kinapojinadi na kueleza sera zake, wapenzi na watu mbalimbali, hata wapinzani wanakupigia kura kwa sababu ya mwelekeo wa chama chake. Hii yote ndugu Hamadi aliweza kusema leo ni mfamaji anayetapatapa tu,
Anasema katika chama cha ACT Wazalendo kwamba kuna silence killer. Kauli hii mnaitafsiri vipi?
anaijua yeye mwenyewe. Chama cha ACT Wazalendo ni chama cha transparency, ukweli na uwazi, na ndio maana yeye alipoomba kura kwa mjumbe wa kamati kuu alishinda. Kwa nini hakuminywa? Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kama sio kile anachokiamini alipokuwa katika, kulikuwa kuna mambo au kuna nguvu fulani nyuma yake ambayo ilikuwa kimvuta. ACT Wazalendo ni chama cha uwazi, ni chama ambacho sisi tulotoka huko kwenye chama kilichopita na tukahamia kwenye chama cha ACT, sisi tunakiona. Maalim Seif alikuwa mshauri alipoingia kwenye chama cha ACT. Ndugu Juma Duni alikuwa naibu kiongozi wa chama. Nasor Mazrui alikuwa naibu katibu mkuu hapa Zanzibar. Aliweza kuchukua nafasi ya kuweza kupewa. Hatupokwenda kwenye uchaguzi, marehemu Maalim Seif akawa ni mwenyekiti wa chama. Kwa nini? Kwa sababu ya demokrasia, na hakuwa peke yake. Alikuwa na wagombea wenzake aliwakuta pale, na wengine wakafutuka kama alivyofutuka yeye kwa sababu hiyo. Lakini maana yake nini? Maana yake uwazi. Mbona hakutuambia nyinyi mmekuja tu juzi, kwa hivyo hampaswi kuwa na nafasi hizi? Na ndio maana yeye akawa mjumbe kamati kuu. Kwani wa mjumbe kamati kuu yeye? Na kuna ACT asilia tuliowakuta wasiwe wao. Lakini kilikuwa ni chama cha uwazi na kikagawa nafasi kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano, nafasi sawa kabisa.
Anasema kwamba alitengwa yeye wakati wa uchaguzi na kiasi ambacho hata kulitoka zile vile vipeperushi, na mwisho wa siku vipeperushi vya mgombea mwingine ambaye kwa ni Mheshimiwa Juma Duni vilitoka katika gari ya kiongozi mkuu wa chama na vikaletwa pale kwa wingi, lakini yeye ilibidi atafute kwa pesa zake. Na jambo jingine anasema kwamba katika kutengwa huko hakuoneshwa ule ushirikiano wa karibu hata katika ishara za kutizamana na watu, kusalimiana na watu na mambo mengine. Na mwisho wa siku akamalizia kwa kusema kwamba kiongozi ambaye kwa yupo sasa, makamu wa kwanza wa rais Amekuja kupata hii nafasi kiurahisi, jambo ambalo kuna watu ambao wameshapoteza maisha, wameshapoteza mali zao na vitu vingine. Kauli ya chama cha ACT Wazalendo katika masuala haya matatu nazungumziaje?
Kwanza hilo la makamu wa kwanza rais ni ubinafsi. Inaonyesha ndugu Hamadi Masudi ni binafsi wa hali ya juu kabisa. Huwezi kuzungumza katika chama, huwezi kuzungumza katika harakati, huwezi katika kuzungumzia katika kukuza demokrasia ukasema huyu kafanya hiki na huyu kafanya hiki, huyu alifanya hiki apate zaidi kuliko huyu. Sote kwa mujibu wa katiba ya chama, sote ni wanachama, kila mmoja ana haki sawa. Mwanachama ndani ya chama cha ACT Wazalendo akiingia katika chama ana haki zote kama mwanachama yeyote ule mwingine. Hiyo ni kuleta dharau kubwa sana kwa Mheshimiwa Othman Masoud Othman ambaye tayari ni makamu wa kwanza wa rais, tayari chama kilimuona, tayari wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba walimuona ndiye anayefaa kuchukua hiyo nafasi. Kwa hivyo tayari walikwisha kumuona katika misingi hiyo. Kwa hivyo hapo inathibitika kama ndugu Hamad Masudi yeye kwa kuwa alikosa au alijihisi kama yeye angekuwa makamu wa kwanza, kama hakuwa na hakuwa na mwenyekiti na Othman amekuwa makamu wa kwanza, hiyo ni dhihirisha wazi kabisa kama ndugu Hamadi Masudi ni mlevi wa madaraka.
Tuangalie taswira ya baadaye, kwa sababu amekuwa akizungumza sana kuanzia kuchukua fomu, kurejesha fomu, na leo pia ameligusia kwamba kuna baadhi ya viongozi kutoka chama tawala wanamfuata, lakini pia baadhi ya viongozi wengine vyama pinzani wanamfuata. Hili kichama hapa, labda na tayari amesema kwamba ameachana na chama cha ACT. Kama chama cha ACT Wazalendo, hili lina athari gani?
Sisi kama chama cha ACT Wazalendo, kutoka kwa ndugu Hamadi Masudi na kutoka kwenye chama cha ACT Wazalendo ni haki yake, ni haki ya kidemokrasia, ni haki yake kabisa. Hiyo kusema anafuatwa na vyama hivyo na chama tawala kinamfuata, anajua yeye mazungumzo yake na vyama hivyo au na chama hicho chama tawala. Sisi tunamtakia heri kokote anakokwenda. Sisi kama chama tunaendeleza kuongoza chama na dhamira ya chama, tunaimarisha chama, hatutoki. Walitoka wengi huko nyuma kuliko Hamad Masudi, wengi tu walitoka huko, walikuwa wazito mno sana, walitoka na wameishia wapi? Kwa hivyo tunamtakia heri na safari yake, ama atarudi CCM huko anakofuatwa, tunamtakia heri aende akaimarishe CCM. Anakwenda vyama vingine, tunamtakia heri akaimarisha demokrasia. Lakini demokrasia katika chama cha ACT ilikuwa wazi, demokrasia ilikuwa ni pana, na haiwezekani nafasi moja inagombewa watu wawili wakapata watu wote wawili, ama atapata mmoja. Lakini kwa masikitiko tu kama hayo yameonyesha wazi katika maelezo yake, vipi ndugu Hamadi Masudi anaweza kulalamikia nafasi ambayo amepata ndugu Othman, wakati siku ya maelezo yake hapa alikuwa anajieleza jinsi gani anataka achaguliwe awe mwenyekiti, amsaidie kwa kazi zote ndugu Othman Masoud Othman mwenye kufanya kazi kubwa na kila kitu. Leo ndugu Hamadi Masudi anatoka hadharani na kuonyesha uroho wa madaraka.
Na kumalizia ni kwamba anasema kwa chama cha ACT Wazalendo kwa sasa kinaonekana wanachama wake bado hawajaa tayari, hususan katika majimbo mbalimbali ambapo ameyataja yeye, na anaamini kwamba bado hawajaa tayari kujiunga nacho moja kwa moja, bali wana gatigati ya kukiamini chama hicho. Na kumalizia kwa mwisho, ipi kauli yako sasa kwa umma wa Tanzania na duniani kote ambao kwa leo wanaangalia vyombo mbalimbali vya habari kutokana na hili ambalo kwa limejitokeza kwa Mheshimiwa Hamad Masoud?
Kwanza niseme tu jimbo lake la Ole ambalo kuna wanachama wane, viongozi wane wa jimbo waliondoka, viongozi wote wengine wamebakia na nafasi zimejazwa. Kwa hivyo tayari ndani ya jimbo lake liko sawa sawa na linaendeleza. Kwa hivyo kauli yake kama kuna majimbo, hakuna jimbo, hakuna pahala popote palipotetereka kwa kuondoka yeye ama kufuata. Kama alikuwa na mawazo, kama marehemu Maalim Seif alishusha Tanga na umma ukashusha Tanga wa Tanzania na wakapandisha Tanga, Kama na yeye atapata fursa namna ile, haiwezi kutokea tena fursa kama ile ndani ya nchi hii au kwa muda miaka mingi mno sana kutokezea kiongozi mkweli kama Maalim Seif, mpigania haki na demokrasia. Mimi napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania na kuwashukuru wanachama ACT Wazalendo. Haya si mapya kwenye harakati za kisiasa, si mapya. Kuna watakaofika, watakaofika kati, watakaochoka na kuna watakaoendelea mbele. Safari inaendelea. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.